Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kwanza nimshukuru moja kwa moja mkurugenzi wa tablighi na da'wa makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Alhaji Arifu Suria. Huyu anafanya kazi kubwa sana katika idara hii ya da'wa na tablighi, na kila akimaliza kazi anaanza kazi nyingine, na nimekuta maandalizi makubwa baada ya kurudi Uingereza ya kupeleka kundi huko Ruvuma, sehemu ya Namtumbo na nyingine, kwa ajili ya kwenda kufanya dawa na tablighi. Kwa kweli kabla sijaingia katika shughuli za baraza wala sijarudi ofisini kwa shughuli zangu za kawaida za siku zote, nimeona tuliondoshe kwanza kundi hili lielekee Ruvuma na Namtumbo kwa ajili ya dawa na tablighi. Na ndani ya kundi hili ambalo tunalipeleka kuna mashekhe mbalimbali waliomo ndani ya nchi, lakini tuna mashekhe wageni ambao wanasaidia kazi ya dawa na tablighi kwa watu wetu na kwa Waislamu wetu, kuwahusia mambo ya uchamungu, mambo ya kukaa vizuri, mambo ya maadili, mambo ya kujipanga na kujipamba na akhlaq alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa ukizingatia tumo ndani ya mwezi huu wa mfungo sita. Kwa hiyo ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe salama safari yao, wafanye vizuri kazi yao kama tulivyowatuma, na Mwenyezi Mungu awarejeshe salama hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na shughuli nyingine. Wasia wangu ni kwamba wafanye kazi kwa juhudi, wafanye kazi kwa kuwaelekeza Waislamu mambo mazuri, lakini wasikose kuiombea nchi amani na utulivu na kumwombea rais wetu, mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Dokta, kutokana na kazi yake kubwa anayoifanya. Lakini waombee vile vile viongozi wengine wanaomsaidia na waombee viongozi wa baraza. Mwenyezi Mungu awape taufiki na sadadi na sawabu katika kufanya kazi zao za kidini, na washirikiane kule na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Mpango huo anao mkurugenzi wa dawa na tabligh Alhaji Arifu Suria, kwa sababu anajua taratibu za kibaraza. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie safari njema na warudi salama. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.